Mama ya Betty Bayo, kama ungependa mtoto wako, ungeenda uzike mtoto wako. That's number one. Number two, hakuna pesa utapata. Ni pesa najua unatafuta. Hiyo yenye watu wa Amerika tulikuchangia kula hiyo, hiyo imekutosha. Mama, msichana ameshazikwa. Alishakufa, tulishamzika, watu walishamzika. If you have any respect left in you, please advocate for your children to be okay. Sawa sawa. Ungekuwa mwanamke mzuri, hizi pesa ulipata hapa, ungepatiana hata Kenya akina Tash wapate. But let me tell you what the law says is very clear. Tash kama alikuwa ni bibi bwana ya Betty, Tash atakuwa administrator ya hizo mapesa and there's nothing you can do.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wow. Yaani huwezi amini kile ambacho Diana Ross amekisema na kumwanika mama ya Betty Bayo. Na hii inawadia just a few hours ago ambapo mama ya Betty Bayo alienda mbele na kumwanika Tash, ambapo alimwanika na kusema kwamba eti Tash si mtu mzuri, ni mtu ambaye alimpenda mtoto wake kwa sababu ya pesa ya kwake. Na akasema kwamba eti hata hawakuwa wameoana na walikuwa wametengana 3 months ago kabla ya kifo chake Betty Bayo. Na pia akaweza kudokeza kwamba Betty Bayo anaamini hakukufa juu ya leukemia, ila tu alikufa kwa sababu yeye ndiye alihusika pale. Na pia akaweza kuongea mambo mengi na kusema kwamba eti anajua vyema kabisa huyu Tash yuko na bibi kule USA na pia ako na watoto na walifanya harusi na huyu mke wake. Kwa hivyo hakuna venye ambavyo ange acknowledge ndoa yake na Betty Bayo. Na akaweza kusema kwamba eti Tash hakuwa itoa dowry ya kumaanisha kwamba yeye ni mume wa Betty Bayo. Kitu tu alifanya ni kwenda na kufanya tu introduction. Na hii imeweza kufanya Diana Ross kwenda mbele na kuweza kulecture huyu mama na kusema kwamba eti anajifanya anapenda watoto wa Betty, ila tu ni pesa ambazo zilichangwa ndizo wanazitaka pale. Na akasema kwamba kama anajali the well-being ya hawa watoto ajaribu kuweka nyumba yake ikae sawa. Wadau, sikia jinsi ambavyo Diana Ross alimwaga mtama.
Mama ya Betty Bayo, kama ungependa mtoto wako, ungeenda uzike mtoto wako. That's number one. Number two, hakuna pesa utapata. Ni pesa najua unatafuta. Hiyo yenye watu wa Amerika tulikuchangia kula hiyo, hiyo imekutosha. Mama, msichana ameshazikwa. Alishakufa, tulishamzika, watu walishamzika. If you have any respect left in you, please advocate for your children to be okay. Sawa sawa. Ungekuwa mwanamke mzuri, hizi pesa ulipata hapa, ungepatiana hata Kenya akina Tash wapate. But let me tell you what the law says is very clear. Tash kama alikuwa ni bibi bwana ya Betty, Tash atakuwa administrator ya hizo mapesa and there's nothing you can do. Mnataka kujitokeza sahi eti mnapenda watoto wa Betty kwa sababu mnataka pesa hizo zenye aliachiwa na serikali. Chekesha. Very selfish woman. Shame on you. Kwenda kabisa ati unakuja kulia kwa TikTok. We, mbona hukulia vile mtoto wako alikosa pesa ya kwenda kwa hospitali? Si msichana wako alikosa pesa ya kuingizwa kwa kuwa admitted kwa hospitali? Hukulia? Ulikuwa wapi? Where were you? Where were you when your daughter was crying here? Alikuwa analia hapa, hakukuwa na pesa ya kuingia kwa hospitali. Watu walimchangia pesa kina sijui Shiro wa GP. I don't know Shiro wa GP sijui nani walimchangia pesa. Why did we not see you? Ulikuwa wapi? If you are not an advocate for your daughter when she's alive, you can never be an advocate for her children. Period. That's just the truth. Hakuna pesa utapata. Pesa iko kwa trust fund, itakuwa na administrator mmoja ama wawili and you will not be one of them. You can't change anything. Eh? Sawa. Hakuna pesa utapata. Eh? Umesikia? Ni Mkikuyu si ndio? Mnasemanga aje waigwa ama mnasema ni wega au kwa gotire besha. Gotire besha. Mama ya Betty gotire besha. Gotire besha my dear, gotire besha. No waigwa. Eh? Ni waigwa. Enda ukafanye kazi, Upate pesa yako. Kuna wamama wenye ni rika zako wengi hapa wanafanya kazi. Sawa? We feel bad that you've lost your daughter and it is sad. Please enda ufanye kazi, utumie wakina Tash, nani pesa, akina nani pesa nyumbani Sky. Nyina wa Feti, nyina wa Betty, ni waigwa. Koma kabisa, hakuna pesa utapata kutoka kweo Kenya. Umesikia? Gotire mbesha, gotire mbesha, gotire. Hakuna. Ni pesa mnang'ang'ania ndio mnaleta hizi kelele mingi hapa. There is no money to give you. Pesa iko kwa trust fund ya watoto. Pesa zingine zenye mnatafuta hizo mtapata tu mkianza kulia machozi na marecording hapa kwa TikTok, but the rest hakuna. Kama ulipenda mtoto wako ungefika nyumbani umzike. Hukufika, unasikia? Tengeneza vile unaweza ukajisimamia we mwenyewe. Watoto wa Betty ni wachanga, wanahitaji mtu wa kuwapenda na kuwasaidia na kusimama nao. That is what you should be doing. Stop talking about money at this time. Shameless woman, stop it. Na kuheshimu, sitaki kukosea heshima, ipite huko. Sawa sawa. Wanawake, wacheni kujitokeza watu kama wameshazikwa ati ndio mnaanza conversation. Huyo ndugu ya Betty Bayo eti nasikia amejitokeza ati anataka kuongea juu ya Betty. My friend, we pia utakuwa na bibi siku moja. Ngoja uoe bibi akufe, tutachamba hiyo siku. Umesikia? Tuliza kijana. Sawa? Should we stop doing what you're doing? Shame on you. Ehe. Kelele ingine tena nimesikia ni ya nani? Oh, by the way, so many people are dying. My condolences to Festus Amimo Wodawasi, a journalist that died. I'm sorry, I was very shocked to see that he died. Poleni sana kwa familia ya Festus Amimo Wodawasi. Pole sana. Festus was a very good journalist. He worked with the KBC and he tried as much as he can to give us the news. So pole sana. Kuna vifo vingi zinafanyika. Niliona pia nani alizikwa. Guys, wacha niongelelee hii kidogo. Niliona Beryl alizikwa. Alafu
We noma sana. Sasa mama ya Betty ameenda mbele na kumwanika live live Hiram Gitau aka Tasha aliyekuwa mume wa Betty Bayo. Na kulingana na mama Betty anasema kwamba mwili wa Betty Bayo ufukuliwe ufanyiwe postmortem upya. Na anasema hivyo wanataka kufanya hivyo ndiposa waweze kujua chanzo cha kifo cha Betty Bayo, kwa sababu haamini yeye na familia yake kwamba Betty Bayo alikufa juu ya leukemia. Na akaweza kuquestion inakuwaje Betty Bayo anakufa juu ya leukemia na anapata leukemia within just one week, na inajulikana ako na leukemia within that week. So akawa na question story yeti Tasha alisema kwamba Betty Bayo alikufa juu ya leukemia, na akaweza kuquestion inakuwaje Betty Bayo pale KNH, yani Kenyatta National Hospital, alipewa private doctor. Kwa hivyo akawa anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Tasha aliweza kuhusiana ama kucheza kwa mchezo na daktari pale, ikawa kwamba ikaandikishwa alikufa juu ya leukemia. Na huyu mama alienda mbele na kumuexpose Tash kweli kweli na kusema kwamba is a drunkard man ambaye kazi yake alikuwa tu amewekwa pale kwa Betty Bayo kama chiwawa, na akasema kwamba kuna wakati ambapo aliweza kufyonza pesa za Betty Bayo akanunua lori mbili kule USA ambazo zilikosta 8 million each. So akasema kwamba hawezi itikia just mwanaume kutoka anywhere akuje anze kusherekea mali ya mtoto wake ambazo alitafuta kwa jasho. Na pia akaweza kuexpose Tash na kusema kwamba kabla ya kufa kwake Betty Bayo alimtumia ujumbe ambao ulikuwa kuhuzunisha sana 3 days before aiage dunia, ambapo alisema kwamba Betty alimtumia message na kumwambia, mama yangu uliniachia na nani huyu ataniua.
So hiyo message ikawa ina disturb huyu mama, na akaenda mbele na kusema kwamba inamuuma sana kwa sababu amepoteza mtoto wa kipekee, mtoto ambaye ndiye alikuwa bread winner katika hiyo familia. Na Betty aliweza kutransform maisha ya hii familia kwake wakati ambapo alikuwa hai, si kama wengine ambao wakijaliwa kupata utajiri wanasahau familia za kwao. So huyu mama pia alienda mbele na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Betty Bayo alikufa juu ya head injuries, kulingana na fununu ambazo zilikuwa zimetrend few weeks back. So akasema kwamba huyu mwanaume kuna time alikuja akiwa mlevi kweli kweli na akampiga Betty chupa kwenye kichwa chake. So akawa anasema kwamba anyway inaweza kuwa ni hiyo kupigwa na Kalebo Tash kama violence man ambaye alikuwa na mtendea Betty Bayo gender based violence, na akaweza kusema kwamba kuna wakati ambapo aliweza kuongea na huyu Tash na kumwambia kwamba angetaka watoto waende kwa msichana wake anayefahamika Wanjiku aweze kusaidiwa na mjukuu wa kwake Joyce, kwa sababu walikuwa na great chemistry together na walikuwa wamefahamiana kabisa pale. Lakini baada ya kuzikwa kwake Betty Bayo, jamaa akaenda MIA, missing in action, na akawa na anawablutik hataki stories za kwake. Na pia aliweza kusema kwamba kabla ya kuzikwa kwake Betty Bayo aliweza kumpatia ID ya Betty Bayo ndiposa aweze kushughulika stori za mazishi pale, lakini amekataa kurudisha hiyo ID na pia kupeana some of the documents za Betty Bayo. Yani akasema kwamba huyu Tash anakatalia mali ya Betty Bayo na ni mali ya watoto, si yake. So ikawa kwamba aliweza kumuuliza kuhusu stori ya watoto. Tash akamuongeleza vibaya na kumwambia kwamba kama unataka watoto enda kotini tupatane huko. So huyu mama akasema kwamba nikana kwamba kuna kamchezo ambako Tash anataka kukacheza na nikana kwamba amejipanga kweli kweli, ikiwa wataenda kotini aweze kumshinda huyu mama pale na aweze kubaki na kila kitu pale. So huyu mama alienda mbele na kusema kwamba yeye hata file anything kwa sababu anaona tu ata lose pale. Na pia kitu kingine ambacho kiliweza kuwashangaza wengi ni kwamba Mama Tash alienda mbele na kuexpose hii marriage ya Tasha na akasema kwamba kabla ya kufa kwake Betty Bayo, miezi mitatu kabla walikuwa wamedivorce na walikuwa wameseparate, so hawakuwa bibi na bwana. Ikawa kwamba Tash aliweza kuenda USA. So wakati ambapo Betty Bayo aliaga dunia alishangaa sana, alicome just that day na akaenda kuona mwili wake pale Kenyatta National Hospital. So akawa anajiuliza inakuwaje Betty anakufa naye anarudi just immediately. Akawa na raise questions kwamba kuna vyenye maybe Tash anahusika pale, na pia akaweza kuguzia kwamba amtambui Tash kama mume wa Betty Bayo kwa sababu hakuwa hata ametoa dowry pale, na akasema kwamba kile ambacho Tash alifanya ni kuenda pale kutoa introduction na kusema kwamba yeye ndiye yuko na Betty Bayo, lakini hakuenda beyond that. Na kitu kingine ambacho kiliweza kuwashangaza wengi ni kwamba huyu mama anajua in and out kuhusu Tash, yani anajua kile ambacho kinatendeka humu nchini na pia kile ambacho kinatendeka majuu. So huyu mama alienda mbele na kuexpose Tash na kusema kwamba wakati ambapo Tash aliaga wakati ambapo Betty Bayo aliaga dunia, Tash alikuwa analete wanawake katika hiyo nyumba, na akasema kwamba si mmoja si wawili, yani ilikuwa wengi, yani hata hakuwa na respect ya hii nyumba ya his ex-wife Betty Bayo pale.
Na akaenda mbele pia na kusema kwamba huyu Tasha hakuweza kumkubali kama mume wa msichana wake kwa sababu alifanya harusi ya kanisa na bibi yake ambaye yuko kule USA, ambapo yuko na watoto wawili ambao ni wasichana, lakini Tasha huwa a provide, yani Tash ni deadbeat dada. Na akaenda mbele pia kuweza kumwomba Pastor Victor Kanyari na kumwambia kwamba mahali ambapo imefika Pastor Victor Kanyari aweze kufaitia hawa watoto wa kwake aweze kurudishiwa pale, na akaweza kumwambia kwamba Pastor Victor Kanyari amfaitie kwa sababu yeye ndiye anajua, yeye ndiye mume wa msichana wake na pia baba ya wajukuu wa kwake, na akamwambia kwamba amfaitie na aweze kuhakikisha kwamba amepata hizo document na kila kitu kimeenda kwa watoto wa kwake. Wadau, mambo imechemka kama mwili wa Betty Bayo utafukuliwa pale na ufanywe postmortem mpya pale, inamaanisha kwamba kutakuwa na mazishi kwa mara ya pili. Wadau, what's your take about this?